Unasoma dada, na kanisani unaenda.
Ni kweli.
Vidimu.
Mimi ndo kanituma mimi sasa nije nifanye mambo.
Yule kaka, yule kaka.
Mwanamvua.
Jamani, mbona mwanangu hatokei? Yaani nafasi ya pekee amechaguliwa University of Dar es Salaam. Mbona hatokei mwanangu?
Mama.
Mama mwanangu, hujambo?
Sijambo, nilikuwa napanga panga nguo, si unajua tena.
Aya, usijali mwanaya. Sasa mwanangu, na maneno machache ya kukwambia. Kwanza nashukuru sana mwanangu, umeniheshimisha. Yaani umeniheshimisha sana. Umechaguliwa chuo kikubwa sana Afrika Mashariki. Mwanangu, ninachokusihi, nina maneno machache sana ya kukwambia. Mwanangu, umepata nafasi ya kipekee sana. Kwa hiyo huko unapoenda unakutana na watu tofauti tofauti, wamelelewa katika malezi tofauti tofauti. Kwa mimi ninachokuomba, kile nilichokulea usikiache mwanangu. Utunze sana maadili mema. Mungu amekutoa mbali, hajakuacha. Yaani umepata nafasi ya kipekee sana. Ninachokuomba mwanangu, ukalishike sana neno la Mungu. Ishike sana ibada. Yaani neno la Mungu likae ndani yako. Usome sana, usali, ninaamini hautapungukiwa na kitu. Na kuomba mwanangu ukasome sana.
Amina mama. Amina mama.
Amina, nakutakia baraka za Mungu mwanangu.
Nashukuru sana mama, na mimi naamini mwanao sitakuangusha. Ila unapoomba nikumbuke kwenye maombi.
Amina, safari njema. Amina mwanangu, Mungu akutangulie.
Amina mama. Bye mama.
Aya, bye.
Bye.
Aya, safari njema.
Shoga yangu, mpaka saa hizi umeokoka?
Bwana asifiwe.
Amina, mzima.
Mzima sijui wewe.
Za siku. Kumbe nao umechaguliwa hapa.
Ndio, na mimi nimechaguliwa hapa.
Hongera, karibu hapo jamani, nimekumisi.
Asante. Nimefurahi kukuona.
Karibu. Vipi, unasali kanisa gani?
Mimi hata sijui, yani unaponiona ndio nimeshuka hapa.
Wewe si ulikuwa mwana UKWATA, tulikuwa wote.
Ndio nilikuwa mwanaume.
Mimi mwenzio nimepokelewa UKWATA shoga yangu.
We.
Nimepokelewa, kuna kaka mmoja yuko pale, twende nikupeleke akuandikishe, maana mimi mwenyewe nishaandikishwa tayari.
Jamani, asante sana.
Haya, twende. Hapa ndo MD dada,
Naona majengo makubwa makubwa jamani.
unasoma dada, na kanisani unaenda vidimbwi, lakini ujiangalie sasa twende kanisani.
Ni kweli.
Karibu sasa.
Nimerudi shikamoo.
Shikamoo kaka.
Marahaba. Angalia sana. Karibu. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kishilingi.
Kishilingi. Nafurahi sana kukuona Kishilingi. Karibu katika chuo chetu kikuu cha Dar es Salaam. Sawa eh?
Asante kaka.
Sasa usajili ushafanya au mwenzako amekusaidia?
Usajili ndo nini?
Hali sifungua.
Alisi. Nimefungulia wapi?
Hata hali sijafungua.
Sijui kaka, yaani unaponiona ndo nimefika, mimi sielewi chochote, sijui chochote.
Na haya. Na akaunti ya benki umefungua?
Akaunti zinafunguliwa mlango upi?
Haya, naona fikiri hela utaitiwa kwenye Tigo Pesa.
Tigo Pesa.
Unatakiwa ufungue akaunti, kuna bumu kwanza unajua.
Boom, ndo nini?
Hebu tuachane na hilo kwanza. Mwenzako atakuelekeza maana ni mwenyeji. Ngoja nikuandikishe. Umesema unaitwa Kishilingi nani?
Kishilingi Atupakile.
Kishilingi Atupakile. Ah, sawa. Sasa nakuandikisha, alafu shika hiki kipeperushi. Huku nyuma utaona orodha ya makanisa. Sasa umesema unasali wapi?
Mimi nasali KKKT.
Huku ni USCF UKWATA, sawa eh? Ndio hili hapa la kwanza. Sasa maelezo mengine, ratiba za ibada hapa zipo, tunakuomba uhudhurie na uambie wengine, maana sisi hatuna uwezo wa kuwafikia wote. Sawa Kishilingi?
Ndio, asante kaka, Mungu akubariki sana.
Amina sana.
Akubariki mno.
Amina sana.
Peperushi.
Cha ratiba za ibada.
Ratiba za ibada. Yaani mbona kwani si ushaishika kichwani? Haya basi jamani, na mimi sisi ya mwenzenu.
Ah.
Nilikuwa na yaani umetokea mkoani au hapa?
Mimi Jamani.
Hujaona tu maisha ya chuo, sasa hivi umefurahi.
Kanisani muda umefika.
Kanisani unafika leo. Haya, acha begi mama.
Utanilipia?
Kwa nini mimi mwizi?
Kuna ada.
Kwa hiyo kufika leo leo ile kaka kakushawishi. Sawa.
Niliweke hapa.
Haya, nenda nenda.
Haya.
Nenda.
Tembea na Yesu, tembea na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimefurahi kuwaona.
Jeshi yakiwa yakiwa sasa kwa kuwa muda matangazo, alafu mambo mengine yataendelea. Amen. Nashukuru kwanza wote ambao mmetoa nafasi hii kukusanyika mahali hapa. Bwana awabariki kwa kweli. Lakini kutokana na muda umeenda, nisiwacheleweshe sana, muende library sasa kusoma. Mwende library, ndio mwende library. Mtaenda library. Msiwe watu wa kuzima moto, maana sasa hivi moduli zishaanza. Msiwe kama dada yenu ni zima moto, kuna mazima moto. Kuna zima moto huku, kuna zima moto, mtaelewa. Dada zenu watawaeleza, msije kuwa zima moto. Kwa hiyo nisiwapotezee muda wenu sana, nisome matangazo kama nilivyokwisha kuyasema hapo, alafu niwaache mwende library kusoma na niwaombe muendelee kuja ibadani. Pia mwakaribishe na wengine ambao hawajaweza kuwafikia. Sawa wapendwa? Amen. Basi kwa hayo machache tushiriki neema. Amen.
We shilingi wenda mjini na nyinyi kwanza kamshilingi unakuja na kaona la kitenge kuzima moto sio magari ya njano na mekundu. Maana yake ni kwamba sasa hivi tumesoma, sasa niko mwaka wa mwisho, nimepambana. Unajua Yombo kule kupanda na kushuka, mabegi ya karanga ya ubuyu ni hapa tu. Haya, tuondokeni. Hebu simama bwana. Sifuri namba ya simu 07819201. Haya, bye. Tutakutana baadaye kanisani, sawa?
Inanifaa kabisa na hii. Mimi nakwambia wiki mbili kitu nimeipata hii.
Sema kwa kodi hizo mama.
Tuna kule makidimbwi nini kule Kigamboni wapi kule.
Kwa kodi hizo chukua ile mama.
Amani yangu nakwambia. Ah, kwani unaonaje mama kivipi yani?
Kwani kumchukua mama?
Uone kama ni mwana mapigo fulani pia kijanja. Unajua wewe maana wewe usiniletee kodi.
Sikiliza basi. Sikiliza basi cha mimi aje.
Maji sasa.
Ile mama ni mtu wa kanisani, au sio?
Ni mama
Lazima ukae kipasta
sasa nikaje kipastari sio ni kama mapigo ndio yenyewe. Unazingua mama.
Kisha kodi, alafu anze kwenda kanisani.
Kwa hiyo nikanunua masuti nini, nitokelezeni ataingia kingi mwenyewe. Ah, sasa ndio huyo mgodi salamu, lakini sikia sasa. Mimi najua yule rafiki yake fulani yule mpaka kwa pale hivi sijui
Mwanamvua huyo.
mwanamvua. Ndio maana yangu unaelewa mambo, unaelewa mambo. Sasa nakwambia nini? Mimi najua ndio mzee. Mzee.
Najua
Siwezi kupanga mama mimi.
unakula kaya mpaka leo bado ni
Unatetemeka tetemeka kama na kaswende.
Sema imeisha.
Kwa hiyo sasa wewe unajua nini?
Hiyo niachie mimi.
Kampange yule rafiki yake. Nakuachia mama. Magoli aisee.
Haina kweli.
Au sio?
Mwanamvua? Mwanamvua bwana, mbona naita sana, unafanya nini huko ndani?
Wale watumishi wale viongozi.
Eh.
Twende twende twende. Sasa nikasema
Ah, wanakuja mpaka huko. Sasa
wanakuja wanatupa vikaratasi. Yaani mimi hadi siwaelewi, yaani wanathibitisha.
vika hawatoi hela. Vikaratasi vya nini?
Na wenyewe hawana hela.
Sasa sikia, mimi na mpya. Na bonge la jambo chali yangu. Unamjua yule rafiki yangu yule? Si yule rafiki yangu nakuaga naye mara nyingi.
Yule mfupi mfupi.
Yule yule. Yule anapiga makapero yake hivi ni aje kama mbeba. Ni aje. Sasa sikia. Kuna ile mama ile imekujaga hapa hivi nakaa naye ile.
Hapa.
Ah, ile na mama gauni.
Yule kama maneno ya masoro masoro.
Naendaga makanisani nini hivi najifanya nanyenyekea sana nini.
Hebu kaa kwanza.
Sasa sikia. James kanielewa.
Huyo James.
Sasa sijua James tena Domozege. Domozege ndo kanituma mimi sasa nije nifanye mambo na mimi ndo nikaja kwako unajua. Huyo huyo unayemuona mjanja hana kitu, hajui kuongea. Sichunga alafu mshamba sina alafu mshamba hii.
Mtoto la chini dogo
10,000 mbona kazi ndogo wewe?
yaani huo mchongo haukamiliki bila
10,000 karibia 10,000 kitu kidogo wewe, cha msingi kwanza unganisha. Mambo yakae sawa. Mimi nataka chali yangu ampate hii.
kweli, lakini kweli atapata na hela
Serious. Ana hela, James ana hela, amekata majani ya ng'ombe huko kwa mama nani? Kwa mama Subira kule. Ana hela.
leta simu nikupe namba, leta simu yako.
Haina shida, haina shida.
Fanya haraka.
Haina noma.
Mama
Alafu sasa na wewe uweke mambo sawa.
sasa unasikia? Alifanya ile pasta, yani alifanya nijua. Hata sijua.
Haina noma.
Sijifanye kwamba hii cheri yake hata mpaka.
Amekubali kwenda kanisani na amekubali kubadilisha hizo mavazi. Kwa hiyo yani ni kazi ndogo.
Na basi mwambie James anitupe ile namba yake nijue, atupige kwa yule dada nikijua ndio nimwambie.
Haina.
Usichelewe.
Poa, haina noma.
Uje
Poa, haina noma.
yule kaka yule kaka. Fanya
Nilikuwa kwenye maombi binafsi.
maombi binafsi, yani unaomba peke yako.
Yaani naomba Mungu mahitaji yangu binafsi,
Leo hiyo hata ujana tena kuna maombi binafsi.
Mungu kwanza.
Haya. Mwisho. Nimetulia zangu.
Ila mimi nimekosa chakula wakati nafika kanisani pale ambapo nilielekezwa na yule kaka kwamba tunakula, nilipofika wamefunga kwamba nina njaa, ila nitalala tu. Mungu ni mwema, nitapata usingizi.
Fanya maombi sijui. Sijui watakatifu wanashiba majani majani. Majani ya mti wa uzima.
Amina.
Utashiba. Uko.
Simu yangu inaita, alafu namba ngeni. Kisha nikapokea ukuta Person.
Pigia simu basi simu. Pokea.
Halo.
Halo, mambo.
Poa, shikamoo.
Shikamoo tena mambo, mbona unaita mambo za kitoto? Sema mambo, sema mambo.
Naongea na nani?
Unaongea na Majaliwa mwokoaji hapa. Huyu ni Majaliwa mwenyewe. Unajua Majaliwa wewe? Huyo mimi yani nakuokoa mimi na wewe na familia yako yote.
Sema anaitwa Majaliwa.
Sasa sikia nikupange, achana na jina langu, utaelewa tu mbele kwa mbele. Sasa unajua nini?
Ndio.
Sasa mimi nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa, yani nimekuelewa kinyama.
Unamaanisha nini?
Uelewe sasa.
Leo mpaka watu wakati sema
Sasa ndio hivyo sasa, yani sikia sasa.
Ndio.
Sasa sikia mama. Mimi kuna mahali nataka nidumbukie hapo hii nani weekend. Najua una mambo ya kanisani kule mamikesha nini, lakini sasa sikia.
Ndio namkesha.
Kuna sehemu pale nani Kidimbwi. Unajua Kidimbwi wewe?
mpaka unapajua usikola.
Kama uta na sasa unajua nini?
Napajua.
Ile Jumamosi usiku utaenda kushinda pale Kidimbwi.
Usiku hapana, mama alinikataza.
Mama yuko hapo sasa, mama siko nyumbani, sio siko huko mwenyewe aisee.
Usiongee mambo ya mama. Usiongee mambo ya mama.
Kwa nimwambie sitaenda.
Sasa sikia, kama una nauli wewe niambie, kama una vocha niambie.
Haya, nitakuja.
Mimi ndo Majaliwa mwenyewe yani.
Wewe unasikia? Unasikia?
Niambie.
Anakuja.
Sawa yani
Anakuja.
magoli ya sasa.
Njoo nikuonyeshe sasa walipofikia.
Na hapa hivi naona kama naimba kwaya Mtakatifu Cecilia pale. Mpaka nikaanza kumwambia Yohana 7:7 inasema, ombeni nanyi mtapewa. Nimekuomba umenipa. Hai.
Angalia pale chini block pale. Pale chini angalia. Unaona wale wawili? Unamuona yule mwenye kofia? Ah, ana kofia. Yule mwenye shati. Huyo huyo sasa urudi hapa. Kwanza hebu tumpigie simu. Unasikia Majaliwa?
Mvua.
Sasa hivi usitaje jina langu.
Niambie.
Sasa hivi ni saa 3. Saa 5 huyu binti watu warudi hapa. Sitaki kesi. Muhakikishe anavuka barabara vizuri.
Unajua hivyo kama masaa yake sina wewe.
Maisha unaishi utaishiaga motoni.
Sasa nini hivyo mbona unajibana bana? Kwa nini? Nanuka sio? Sasa mbona unaogopa ogopa?
Hapana.
Sasa unajua nini? Sasa tunaenda pale, nasema inaitwa kidimbwi.
Sipajui.
Kule kidimbwi tunaogelea. Unajua kuogelea?
Mimi kwanza naogopa maji.
Nakufundisha, usiogope, unaogopa nini? Kwani mimi unaona kama ni Majaliwa ukizama na kuokoa. Mimi nakuokoa kabisa, mimi kupiga mbizi na zama hadi kila kirefu kule. Kwa hiyo si wazo, naelewa eh? Twenzetu bana tukaruke mabata nini.
Nishike sasa nilikatazwa na mama.
Sasa ushike nini? Unataka ushuke na nani sasa? Unataka ushuke na hasira au? Mimi nikushike mimi. Twenzetu.
Hataki kabisa, hataki kanisa, amekuwa chabo.
Shilingi mmemwona? Afu joto niwaambie, msione sisi, msione nyani kakwepa mishale mingi. Mnataka ndichi ushauri yenu. Nishawaambia. Kwa akili jamani. Mungu kwanza, kusoma kwanza. Sawa? Ni watoto. Wewe Nyanjige, Kamshiri, mwanamvua. Wewe Nyanjige mdogo. Uko kwenu mliaga kweli? Jamani. Keep quiet. Keep quiet. Sasa niwaambie ndugu zangu, kupata mimba sio mwisho wa kusoma. Sawa eh? Mimba sio mwisho wa nini? Wa kusoma. Mama kaza buti. Beba kilicho tumboni, akili kichwani, soma. Mimba ina miezi miwili na isivyo. Na tabia.